Uone hata mdogo wangu Rayvanny balaa analolifanya huko. Umuone Rayvanny alivyoichanganya Kenya. Hakuna msanii yoyote duniani aloweza kujaza umati wa Muhammad kama ule Nairobi zidi ya mdogo wangu Rayvanny. Nadhani wewe mwenyewe unatambua, una make sense.
Kwenye kipindi kigumu.
Eh bwana, kumbe wewe una akili. Kipindi hichi kwa Nairobi ni kigumu mno. Lakini angalia Rayvanny alivyoondoka na kijiji. Watu wameacha shughuli zao, watu wameacha wake zao, watu siku hiyo wamegombana, ndoa zao zimeachika kwa sababu ya Rayvanny Nairobi huko. Kwa sababu kwenda kwenye show hajamuaga mwenzie.
Kuna watu Na bado kuna watu tiketi zao zilikuwa wameona uwanja umejaa, kama ulichelewa kivyako.
Haya, kumbe unayaona hayo. Bado kuna watu nje wameshindwa kuingia, washalipa mabilioni ya fedha. Kwa hiyo Rayvanny anaombwa tena akae hata wiki amalizie show. Kuna watu bado tiketi zao ziko mkononi hawajaingia. Ukumbi umejaa, sio ukumbi, uwanja umejaa, watu watakuja kuuana. Yaani Rayvanny katia fora kama Michael Jackson. Unajua kuna watu wamefariki Kenya kwa sababu ya Rayvanny.
Michael Jackson wa Africa.
Watu wamefariki kama 7 8 na wengine wamefichwa kwa sababu ya Rayvanny kukanyagana. Nani anaweza msanii bora kama
mdogo wake na mtoto wa mama Kizimkazi?
Na mbali hapo bado Davido kaomba kolabo.
Mbona Davido sikia anamwambia Rayvanny, vipi mdogo wangu?
Yaani Mdogo wangu Rayvanny akitua tu mokoto yangu. Yaani akitua naziwahi kama ninavyoziwahi za Nairobi.
Unaona Wahindi huko kina Shirkani wao wanaomba kupiga picha.
Ah, kumbe umeona aliporudi tu mimi nikaziwahi za India. Sasa bado hii sasa hivi ya Nairobi bado ya za Davido. Rayvanny mdogo wangu, Mungu akuweke na kuchomea ubani. Yaani hii akirudi Rayvanny, hii naona nitachukua BMW. Kwa sababu Davido kaomba collab, usifanye mchezo.
Giant Africa
kama yule mwenye mabilioni. Unajua ni bilionea Davido eh? Si unaona mtu ana ndege yake ana nini?
Familia yake ina hela, babake alikuwa makamu wa rais.
Kuna vitu vingi. Kwa hiyo ni bilionea yule.
Kaomba collab Mtoto wa Mbeya tu.
kwa mdogo wangu Mtoto wa Mbeya tu. Wenyewe mnasemaga Mbeya sijui Wanyakyusa, mnawadharau. Sasa hivi wa Mbeya inabidi waheshimike watu wa Mbeya kwa kile anachokifanya Rayvanny. Wewe Davido komba collab usifanye mchezo. Usifanye Sasa analipwa madola yake hapo.
kubwa kweli kweli.
Anachukua mabii yake hapo Rayvanny mdogo wangu.
Na inadhihirisha kwamba Rayvanny ni msanii mkubwa Tanzania.
Msanii bora Afrika.
Wanajisaulisha tu wabongo wenzetu.
Basi tuchuki, lakini sasa hivi washaelewa. Yaani wataelewa na wanaelewa zaidi na watabidi kuelewa tena Rayvanny ni nani mdogo wangu katika ulimwengu huu.
Unasema vimbe la nini mwana?
Rayvanny hana maisha ya kujilinga, hana maisha matashtiti sehemu jivuni. Kwa alipofikia Rayvanny level yake anatakiwa akitembea nyuma watu watano watu sita. Sawa? Lakini mdogo wangu yuko free. Hana maisha ujivuni Rayvanny.
Hana shida na mtu.
Hana shida na mtu, hana adui na mtu. Sawa? Ndio maisha yanavyotakiwa mjini. Ukimwona msanii yoyote analindwa sana, ujue muongo, fake maisha. Loko maisha.
Nasikia kule kwa watu wa nje wao wanamjua, ukitaja Tanzania wanamjua Rayvanny. Watakwambia Tetema, Watakwambia Bodi.
Tetema. Kumbe unajua.
Unajua?
Na hiyo Tetema ndio imempa umaarufu sana. Si unaona hadi kapewa nini?
Malume kaomba collab mchezo.
Fanye mimi sitaki tena mdogo wangu. Niache bwana, mimi interview nishamaliza. Unanichanganya, mimi interview nishamaliza au na lingine.
Sikia sasa, mtoto wa Kizimkazi.
Mjomba karibuni bwana.
Mambo fresh. Watu jana wamezua gumzo bwana, mfanyabiashara mwanao Diamond amesema mambo ya Biblia. Kuna watu wanasema inakuwaje Diamond anaingiza mambo ya dini? Kwako wewe take Diamond kuwa kama mfanyabiashara ambaye
Katika maisha yule kashafikia ubilionea, mfalme Diamond ni mfalme. Kwa hiyo hatakiwi kuwa na matabaka, yuko kote kote. Bilionea yote, mfanyabiashara mkubwa yuko kote kote, ana dini moja. Kwa sababu huwezi jua akibagua dini hii kwenye biashara yake, labda ndo dini ile anaibagua ndo ipo sana. Kwa hiyo yuko kote kote. Kwa hiyo usishangae jana kusherehekea Pasaka. Sawa, yule ni bilionea mfanyabiashara.
Za ndani kabisa nasikia Diamond anakukubali kinoma.
Sasa hayo tena ya kusema mdogo wangu. Wewe ngoja uone tu.
Bwana, pambano vipi utaingia katika pambano?
Pambano
Wanataka uwe refa Mwakinyo na Konde Boy.
Unajua mimi pambano
Uwe refa katikati
Ngoja nikwambie mdogo wangu, mimi hayo mambo nishajua siku nyingi. Ndio maana mimi pambano hilo nishaulizwa juzi tena interview nyingine nikalikataa. Sina cha kusema.
Nani atapigwa pale?
Mimi sina cha kusema. Mimi ni mkubwa.
Sababu wewe unajua Boni ya Wewe Boni ya unajua ngumi.
Mdogo wangu sana. Mdogo wangu sana. Mdogo wangu sana. Sawa. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote. Mwakinyo mwanangu sana. Sawa. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote.
Mwakinyo anasema Konde Boy zetu aendelee tu kubeba mizigo akina Posh Queen, lakini mizigo ya hapa hawezi.
Oya, mimi sina cha kuongea. Konde Boy mdogo wangu, Mwakinyo mwanangu. Sawa. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea.
Lakini pambano likiwekwa mzigo pale ukiarefali tunaenda.
Kwa mimi mtoto wa mjini ninavyojitambua, maana mimi wa mjini ujue.
Boni ya hii ya kitambo.
Mzalamu. Jiji langu tangu 50 kweusi. Hapa kote palikuwaga mapoli. Sawa. Kwa hiyo nalitambua jiji. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea chochote katika pambano lao la ngumi wale watu wawili.
Sababu watu wamehamia uje sio kwao hapa.
Wewe mwenyewe unajua bwana. Na siku zote walihamia ndo wana nguvu sana kwenye huu mji kushinda sisi waliotukuta.
Mbona kuna watu wanatoka Kigoma huko na wakuwezi, wameshindwa bado kutamba, wanakuwa machawa watoto.
Unataka kugombana na Kigoma. Unajua Kigoma wako wengi sana. Kwa hiyo ukisema watu wametoka Kigoma, unajua hapo unatofautisha sasa baadhi ya nani na nani. Wengi wanaotoka Kigoma.
Wale ndugu zako wanaomba hela kwa watoto wadogo.
Aibu sana, unajua maisha. Ndio maana unaambiwaje maskini hana kiapo. Sasa wao siku nyingi washaikaga viapo. Kama wao washavuka, wao sio level zile, wao sio shida zile. Yaani wana maneno kibao ya kifirauni, lakini Mungu anawaonyesha adhabu wanaipata hapa hapa. Mimi unaniona, mimi si maskini, lakini siwezi hata siku moja kumappreciate mtoto wa tajiri eti shikamoo sijui a a. Hata tajiri atakuona u make sense, atakuona kumbe wewe mjinga mjinga bado. Ujinga ujinga hujamtoka. Yaani unamuogopa sana tajiri. Kwa hata tajiri kuna vitu akiviomba kwenye jamii yako au mwili wako uko tayari. Hata kama unafikiria kama vile unajitia fezea hivi, mke wake anaonaje nyumbani?
Uko tayari?
Kwa sababu kuna vitu unatakiwa uvifanye na kuna vitu baadhi vina mipaka. Sawa?
Huwezi kumpiga magoti mtoto mdogo.
Hata mimi nikikoseaga oni naombaga mashabiki wangu radhi. Kuna vitu uvifanye na kuna vitu vina mipaka. Sasa wewe leo mtoto wa bosi unampigia magoti, unamfanya chochote. Kwa hiyo pale kama mtoto wa bosi unamkuta akili zake za kifirauni za kushinda feri, anaweza taka sema ngoja nivue zipu, fanya hivi.
Ushauponza.
Kwa hiyo kuna vitu vya kijinga watu wanavifanya kwenye, ndio muone mapema kwamba kuwa wanaume tuko wachache. Sawa? Vitu vya kijinga.
Kwa mwanaume sio kazi nyepesi.
Oya, mwanamume mpaka uitwe mwanamume si kazi nyepesi. Ugangamale kweli, upambane, upigwe na soko zima la Kariakoo. Uumie uumie.
Na bado una shine.
Uende kule wanakoteseka wenzio. Upande gasi la kijani lile.
Lakini bado unarudi pia una shine.
Mahakamani yani sema mahakamani uhudhurie kwa umbea au kwa dhuluma. Mahakamani uhudhurie kwa vita.
Doto, sema unajua kumpa nili trending dada yetu bwana.
Sawa. Nani?
Sio dada, unajua kumpa trending kidogo.
Mimi sitaki maneno bwana.
Kazungumziwa.
Mimi simjui bwana, unamjua wewe, mimi sitaki maneno bwana. Unajua mimi maneno sasa hivi siyataki kutoka na maisha yangu bado ya kimaskini.
Doto shavuka level hiyo.
Sitaki maneno.
Unamiliki gari la milioni 200 Doto.
Hamna, natumwa magari ya watu. Jamani, hilo ndo loliacha.
Una V8.
Jamani, yangu hii hapo unaiona hii?
Alafu kwa nini unapenda kuonesha gari yako hizi?
Nataka milioni 200, maongezi hapo kidogo tu. Hii hapa. Eh bana mjomba. We mjomba. Hebu muite mjomba yule. We mjomba. Yule mangi yuko wapi yule? Hebu muite aje. Ngoja nikuonyeshe ndio ujue hii gari ya kifahari na hii gari na burudani yake.
Doto na gari la milioni 200 na wala vimbi wala nini.
Unaiona hii gari? Hii gari hata ukisikia mheshimiwa yote kaambiwa bwana jimbo hilo utakiwi, waachage tu wajiue wanywe sumu. Hii gari ina burudani hakuna. Ngoja nikuonyeshe.
Bwana hii gari Doto anayo kitambo alafu avimbi wala nini.
Ina burudani hakuna.
Kuna watu hawana hii.
Ngoja nikuonyeshe. Unaona kwanza unafanya hivi tu hii. Unafanya hivi. Tayari. Yaani unagusa. Hii gari thamani yake ni kubwa sana. V8 XR hii ni balaa.
Bwana Doto bado tena ina zile slide slide zile za upya upya.
Oya, hii ni balaa na bado kuna watu wanatamba wakiwa nayo. Wakati sisi tunapewa tufanye biashara tuyauze tu. Watu wanataka kuingiza hela. Unaiona hii? Sikia mashine hiyo.
Bado mbichi.
Gari ina milioni 8, sikia. Huu mlio wa bungeni. Mlio wa Ikulu. Huu mlio wa kumsindikiza mheshimiwa huu. Si unanielewa? Mambo ya ndani. Unaona mlio? Wizara ya mambo ya ndani. Huu hapa geti jeusi kwa wale ndugu zangu.
Mwili wa sita bado wa saba na wa nane.
Bado wa 7 na wa 8. Sasa wa 7 na wa 8 Kizimkazi Zanzibar.
Ya timu kwa mama.
Hii ndio ushafika kwa mama hapa Zanzibar.
Unaambia pisheni mbele.
Aya, V8 XR milioni 200 mimi nauza na mbarikia mtu diesel. Yaani kwa tajiri anaojua hii gari hataki hata kusubiri, hata kama ana nyumba ya mirasi anauza, anakuja kwa Doto Magari. Tunakutana benki. XR V8
Bado mbichi.
ina milioni 8. Hii gari mtu mjinga mjinga akawezi kuwa nayo. Kwanza hii gari unaimiliki mtu, jina la tajiri limedumu miaka 7, miaka 10. Si tajiri jina limedumu miaka 2 kama huyu Meta. Sasa huyu tajiri kizaazaa.
Ile yenyewe mawazo.
Si unanielewa? Yaani ujue kuna watu bado hawajajua dunia ni nini, maisha ni nini. Lakini ipo siku Mungu atawaonyesha. Sawa. Unaona hivi vitu, kuna mtu zamani ukimwona unaogopa, unafanya nini, kumbe vitu vya kawaida ni ujasiriamali. Na hili gari hawezi kununua mtu mjinga mjinga. Hili gari ananunua mfanyabiashara, mjasiriamali mkubwa au mwekezaji au tajiri.
Watu ambao washajipata.
Hili gari la kifahari, hili gari liko kote kote, liko kwenye uchaguzi, sawa bwana, Kwa wale ndugu zangu waheshimiwa wabunge, wale ndugu zangu madiwani, wale ndugu zangu vyeo kama mimi, gari linafaa kwa uchaguzi wa kumsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan.
Mtoto wa mama Kizimkazi.
Mtoto wa mama Kizimkazi. Sio, unanielewa?
Na kufanya biashara kubwa kama akina Diamond, akina Baharesa.
Wote. Wewe ni Simba anayo haya. Simba anayo kama haya. Mdogo wangu mwenyewe Rayvanny anayo kama hili.
Rayvanny lake ile kanunua, je, bado bichi.
Kwa hiyo haya magari wanatembelea watu matajiri na wenye akili zao. Umkuti sijui msanii mjinga mjinga mdogo mdogo analo. Msanii ukimwona kashika ile gari ujue bilionea. Ndio tunakuja Simba, tunakuja mdogo wangu Rayvanny. Kwa sababu ni wanaweza.
Makonde.
Makonde mdogo wangu wote wanamiliki ya magari. Yaani hamna tajiri asiokosa kuwa nalo ile gari uani. Hili ndo gari la mwisho la kulinga ambalo gari unakaa nalo hata miaka 30 ugusi chochote. Japani original, Japani OG. Sikia mambo, Mjapani mwenyewe OG huyu. Mjapani mwenyewe OG 250, unaona gari open roof. Sasa hapa ndo narudi tena kwenye uchaguzi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan 2025.
Mwakani hiyo tena.
Hili hapa jamani, la kumsapoti mama na kila kitu. Hili hapa nimekuleteni milioni 200 la kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano 2025.
Na mkoani wanaletewa mpaka walipo.
Jamani, si hapa Dar es Salaam, wale ndugu zangu wa mikoani Mara, Rukwa, sawa bwana.
Chato kwa haya wapenda sifa.
Huko ndo siseme, huko ndo siseme. Geita huko kwa wachimba madini madhahabu, ndugu zangu watu wa Mwanza, watu wa Geita, ili hapa ninalo jamani, njoeni. Ili hapa lina milioni 8 lenyewe kabisa, kikohozi. Japani yenyewe. Yaani Mjapani alishinda njaa mwezi mzima ili gari kugundua injini. Alikuwa anakunywa maji tu Mjapani.
Wewe nani ulipinge?
Wewe nani ulipinge ili gari? Na Japani zimeisha hizi gari diesel hakuna. Hakuna XR kama hizi zenye injini Japani hakuna jamani, sasa hivi tunayo sisi wachache wafanya biashara. Kwa hiyo naomba mje kwa wingi gari ili hapa. Ili gari halifiki hata mwezi. Sasa sasa limeondoka, unaanza simu zako.
Mwezi Doto, si hapa tu umetoka kupigiwa simu na mtu hapo akwambia bwana siuzi kwa bei hiyo.
Nitakutoa nishai. Umeona kumbe kafika 170. Nasikia mambo.
Kaambia siuzi kwa bei hiyo.
Siuzi, nataka 200 cash.
Okay. Sawa.
Ili hapa.
Doto, tumalize la mwisho ile hapa. Hii fact nilisikia kutoka kwa Alikiba kwamba alikaa na watu wake wa karibu siku moja.
Mimi si mambo hayo siyajui bwana.
Sikia sasa.
Mimi sitaki bwana. Usinichonganishe na wadogo zangu.
Okay, yaani nataka kuzungumza kwamba Ali anakukubali, umeelewa? Na akazungumza kitu cha mwisho kwamba
Wewe una interview bwana, nenda bwana. Sitaki. Sitaki.
Juma, tumalizie hili.
Sitaki, sina cha kumalizia. Cha kumalizia jamani, tumsupportini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano 2025 mitano tena.
Okay.
Mama Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi.
Na unafurahia mama kusupport vijana?
Nafurahi sana mama anasupport vijana, ajira nyingi, viwanda vingi, hakuna tena mizengo mizengo TRA.
Hakuna ubabe ule zamani, unajua mimi nani?
Mama katoa hilo. We, unanijua mimi nani? We, tena ukisikika unakuwa ndani jela.
Sikiza, kuna nitakufanya kitu kibaya, nitakupoteza.
Yaani sasa hivi usisubutu kumwambia mwenzio, hata kama uko kule kule, upendo na amani. Umwambie mtu we nani? Mtu anaenda kulia mlangoni kwa bi mkubwa. Mama nimeonewa.
Kazi unayo.
Mama nimeonewa. Alafu si unajua mama anasikiliza sana watu wote. Hayuko upande mmoja.
Ungekokela la nini mama? Maneno yake taratibu.
Mama yuko 50-50 kote 50-50. Mama yuko kote kote.
Okay.
Mama hataki ujinga bwana. Mama anataka kila mkiamka mchape kazi, umbea hataki. Jamani, mama hataki umbea, tuchape kazi.
Doto bana, mimi nakushukuru. Kwa hiyo milango iko wazi, milioni 200 na kwenye kampeni hili kwa wale wabunge ambao wanataka kugombania.
Jamani, msisahau 2025 200. Waheshimiwa.
Alafu jua la kutaka kugombania Doto, at least uwe na gari kama hili. Wenyewe raia
Gari hili watu ndo wanakuelewa kwenye jimbo kama wewe naye.
wanasema kidogo mbunge ana hela, hata kama nikimfuata na shida ndogo ndogo za milioni 1 milioni 2 napata.
Yaani kwenye jimbo wanatakiwa uwe na gari kama hili, nao wanajua mwenzetu. Lakini sijui uende na we wanakuona ndo yule yule Kalumanzila.
Doto, nashukuru sana.
Dogo zangu.